Habari ndugu msikilizaji, karibu katika chaneli yetu pendwa Simulizi za Sauti, Simulizi Club, tuliojikita katika kukuelimisha na kuburudisha pia. Tupo katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na huku YouTube. Tunapatikana kwa jina hili hili la Simulizi Club. Pia usiache kusubscribe, comment, like na kushare kuzidi kuikuza familia yetu. Ni katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu pendwa ya Taji la Maumivu iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma na kuletwa kwako nami Binti Rahma Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Na hii ni hatua ya 13. Mwanaume wa kazi Ziduka Nyanza Kite almaarufu kama Zidukei au Zidu Katili anagamua bado ana kazi nzito ya kumwangamiza mtoto alomdharau, na leo yupo nje ya geti baada ya kugonga kengele. Madamu anamwambia Isaac akafungue mlango. Pasina kujua ni hatari inayomnyemelea mtoto yule, naye anachepuka kuelekea getini. Je, atanusurika kwa Israeli wa kibinadamu huyo aliyempania maisha yake? Twende pamoja. Hatua ya 13, sura ya 8. Madam Jeni mapema tu toka mtoto yule aje pale nyumbani na kumweleza jinsi alivyotekwa na mtu aliyojifanya baba mdogo wake na hatimaye kutaka kumuua tena kwa kumtupia porini. Machale alimcheza akajua ile vita isingeishia pale. Lakini kwa nini watake kumuua mtoto yule? Swali lile alikupata jibu ndani ya ubongo wake. Alijua vita ile peke yake asingeiweza, lazima apate msaada wa polisi. Tena hata kukaa na mtoto asiye wake kisheria alijua ni kosa. Hivyo kwa siri sana akaelekea kituoni, ambapo kwa bahati nzuri kituo alimkuta Inspekta Nurudini. Wengi wapenzi wa riwaya za mtunzi Zuberi Maruma si wageni wa inspekta huyu. Ni inspekta ajue kazi yake vizuri. Madam Jeni akamsimulia kila kitu, hata Inspekta Nurudini akagamua mhusika mkuu atakuwa ni huyo mzee Alex, lazima wamtafutie ushahidi. Madam Jeni akaka kuelekea nyumbani pasina kujua Zidu anamfuatilia kwa nyuma. Constable Kisogo alishaona dalili za dili pale na kutaka impite. Japo alikuwa ni askari aliyofanya kazi muda mrefu pasina kupandishwa cheo. Chuki na serikali ikamvaa, akawa msaliti ndani ya jeshi akifichua siri za jeshi nje. Hii nako hakutaka impite. Kwa muda ule ambapo mzee Alex alikuwa mgombea wa ubunge alokubalika katika jimbo lile na namba zake alizagaa mtaani. Constable Kisogo akampandie hewani mheshimiwa yule akiwa eneo la kujificha. Mzee Alex akapokea. Mimi ni askari wa jeshi la polisi na habari nyeti mkononi mwangu, twaweza onana? Mzee Alex akashtuka, macho akayatoa pima. Kwa muda ule alikuwa katika kikao cha chama, hivyo baada ya simu kuita alisogea tu pembeni kuipokea. Hapana aise, nipo katika kikao muhimu cha chama, sitaweza kutoka hapa. Nidokezee tu kaka, kama inawezekana. Okay mheshimiwa, kuna hela ya chai? Yeah, of course. Constable Kisogo akatabasamu kidogo na kuanza kumwaga siri zote. Juzi Jumamosi kuna dada alikuja na mtoto mmoja mdogo hapa, ambapo yule mtoto alikuwa ametekwa na kwa maelezo yake kuna kila dalili kwamba unahusika mzee. Kivipi tena mimi niwe nahusika afande? Hatuna ushahidi wa kukamata, ndo unatafutwa. Na mbaya zaidi leo dada yule kashambuliwa na risasi na mtu asiyefahamika. Naomba kama unahusika kuwa makini kila hatua ipigayo. Nyongeza mzee wangu, nyumbani kwa yule binti kumetegeshwa kamera kila kona. Kuwa makini na vijana wako. Kwa heri mzee wangu. Kwa habari hii sijui utanitoa shingapi. Muda wote mzee Alex alikuwa kimya, kila alichoambiwa kilikuwa kweli. Na kwa muda ule hakutakiwa kubisha, alipaswa amtumie afande yule akujua kila kitakachokuwa kiendelea kituoni. Nashukuru kijana wangu, nitumie namba ya kuingizia pesa benki, nikufanyie mchakato, ila kitakachoendelea usiache kunijulisha kijana wangu. Constable yule mnonko akaachia tabasamu, akamtumia namba za akaunti yake. Kichwa cha mzee yule kilizidi changanyikiwa.
Muda ule ule akamkumbuka kijana wake Zidu K. Alijua kwa vyovyote yeye ndiye aliyeshambulia gari lile, na kwa vyovyote kwa muda ule lazima atakuwa anafuatilia. Kwa haraka haraka akaishika simu yake na kumpandia hewani Zidu K. Kwa upande wa Zidu K akiwa pale getini, ghafla simu yake ikaita. Alipoangaliwa ni bosi wake. Akasita kuipokea. Alitaka kuongea na mzee baada ya kumaliza kazi. Akairudisha mfukoni, ila muda ule ule akaita tena, akaipokea kwa ghadhabu na hasira tele. Mzee, ndo nipo hapa getini kwao, nilikuwa nawafuatilia bado nawawinda, ndani ya dakika 5 kazi itakuwa imeisha. Unasema uko hapo nyumbani kwa madam? Toka haraka, wala usifanye tukio lolote. Ikawa zamu ya Zidu kushtuka. Kivipi asitobishwe tena? Ha, kwa nini tena bosi? Nimesema toka hapo, si sehemu salama, kuna ulinzi madhubuti. Ulinzi? Akageuza shingo yake kuangalia kila upande, hakuona chochote cha kumwogopesha au ulinzi wowote. Kivipi sasa bosi wake amtishe? Ulinzi upi mzee? Nimesema toka hapo, usifanye tukio lolote hapo, utahamishia jeshi zima hapo, wewe potea hapo haraka. Du! Zidu akatingisha kichwa kwa masikitiko, taratibu akageuka kuondoka eneo lile. Pasi na kujua Isaac ndo alikuwa akifungua sasa mlango, akashangaa kutokuta mtu. Akafungua geti na kurudi zake ndani. Akafunga geti na kurudi zake ndani. Madam, hata hamna mtu. Hamna mtu? Hebu subiri. Madam Jeni akiwa na uso uliojaa tabasamu akaelekea katika laptop yake iliyounganishwa na kamera za nje na kuonesha mandhari ya nje. Akaanza kurudisha nyuma matukio yaliyotokea nje ya nyumba yake dakika chache nyuma. Akasimamisha alipomwona mtu kasimama nje ya geti lile, akaanza kufuatilia kile kilichotokea. Alishuhudia Zidu akipokea simu na kuongea kwa ghadhabu. Mzee, ndo nipo hapa getini kwao, nilikuwa nawafuatilia, bado nawawinda, ndani ya dakika 5 kazi yako itakuwa imeisha. Madam Jeni akashtuka kusikia maneno yale, akaendelea kufuatilia kilichoendelea. Alishangazwa na jinsi mtu yule alishtuka. Hakujua ameambiwa nini na yule alompigia simu, ila alisikia akitaja jina ulinzi na kutoka taratibu. Bila shaka aligundua pale kuna ulinzi wa kamera, ila nje kagunduaje? Na ni nani huyo bosi wake aliyekuwa akiongea naye? Ila pale palikuwa ni pazuri kwa kuanzia. Isaac, hebu njoo. Akapaza sauti kumuita mtoto yule. Isaac akatii. Hebu niambie, huyu mtu unamjua? Akamuuliza akikuza ile picha ya Zidu akiwa akasimama pale getini. Isaac alishtuka kuiona. Ndo huyu huyu alijifanya ba mdogo akaja kunichukua, akanitesa na kutaka kuniua. Umemjuaje madam? Madam akujibu kitu, aliishia tu kucheka. Kazi imeisha sasa, utaishi kwa amani. Wacha niwasiliane Inspector Nurdin nimjulishe juu ya hili, aanze kusakwa huyu mtu ili mradi imepatikana picha yake, huu ni ushahidi tosha. Pasi na kupoteza muda, Madam Jeni akashika simu yake na kumpigia Inspector Nurdin ambaye kwa muda huo alikuwa ofisini. Simu ikaita ikapokelewa. Inspector, na taarifa nzuri, yule aliyojifanya ba mdogo wake Isaac kamera zimemnasa, kumbe alikuwa akitufuatilia tulipoingia ndani, naye ndo agonga. Ila kuna bosi wake alimpigia simu akamwambia hapa pana ulinzi, hivyo aondoke. Inspector Nurdin akashtuka, bosi wake ndo nani? Au ndo mheshimiwa? Na kama ndo yeye kajuaje pale pana ulinzi? Save hayo matukio katika flash, njoo nayo hapa kituoni. Sura yake sinaonekana vizuri kabisa. Huyo atakamatwa, atateswa, lazima ataeleza ni nani kamtuma, awe ni Alexi au nani, ataeleza tu. Inspector Nurdin akaongea kwa hasira. Kitendo cha kulitaja jina Alexi likamzindua Afande Kiso. Akaongeza umakini kufuatilia kile kinachoendelea. Baada ya dakika chache, Madam Jeni akawasili kituoni pale na flash yake. Wakaipachika katika laptop iliyokuwepo katika ofisi ile ndogo. Huu ni ushahidi tosha, na kwa sasa mimi na Kisoo twaingia kazini kumsaka huyu mtu.
Baada ya kuitazama ile flash, Nurdin aliongea kwa furaha akihisi moyoni mwake mambo yanaenda kuisha. Inspekta Nurdin alikosea sana kuwaza hivyo. Madam Jeni baada ya maongezi akaga akimwachia Inspekta Nurdin flash ile kama ushahidi. Inspekta Nurdin akaifungua ndani ya drawer lake. Akaifungia ndani ya drawer lake. Kwa upande wa Constable Kisogo, alienda eneo lake la asili akampigia simu mzee Alex. Simu ikaita, baada ya sekunde chache ikapokelewa. Zidu Katili kichwani kwake kilijaa mtiririko wa maswali yasiyopatia majibu. Ila aliamini baada ya dakika chache angepata majibu ya maswali yale. Kwa muda ule moyo wake ulitamani tu kuua. Zidu hakuwa mtu wa kushindwa. Aliendelea kukanyaga mafuta kwa ofisini kwa bosi wake. Ajue kwa nini alimzuia kukaua kale katoto na kudai pale pana ulinzi. Mbona sasa yeye binafsi hakuuona huo ulinzi hata dalili zake? Akajikuta akiachia tabasamu. Dakika 5 mbele alifika ofisini kwa bosi wake yule, akapaki gari lake na kushuka. Akapiga hatua kuelekea ilipo ofisi ya bosi wake yule, ambapo ilikuwa ni lazima apitie kwanza mapokezi. Alimkumbuka msichana wa pale mapokezi mara ya mwisho alipotaka kumpiga risasi kwa kumpotezea muda wake. Leo akinizingua tu sintomwacha, sipendagi dharau mimi. Mwanaume yule alofanya vizuri katika riwaya ya Morose. Chuki akawaza akipanda ngazi kuelekea juu ilipo ofisi ya Mr. Alex. Aligonga mara moja mlango akusubiri kuitikiwa, mwanaume akazama ndani. Macho yake yakatua kwa binti yule yule. Macho yao yakagongana, macho ya Zidu yakiwa makali huku yule binti yakiwa yamejaa hofu, wasiwasi na uga tele. Nahitaji kuonana na Mr. Alex. Zidu aliongea kibabe na wala kusubiri haruhusiwe. Akaufuata mlango na kuufungua. Mwanaume akazama ndani. Bosi, kwa nini umeniambia nisitishe kumuoa yule mtoto na hali ya kuwa unajua hela yake nishakula? Najua hilo kijana, ila kwa sasa inabidi tupotezee kwanza swala hii mpaka uchunguzi upite. Zidukei akashtuka. Uchunguzi upite? Uchunguzi na kazi yake wapi na wapi? Ni kama wazo lile mzee Alexi alilisoma kwenye mawazo yake akalijibu. Najua unashangaa. Wai nakwambia kwa sasa tuachane na jambo hilo. Taarifa kwamba mtoto yule anasakwa auawe zishafika makao makuu ya jeshi la polisi na anayehusika na anayehisiwa ni mimi. Na faili la kesi hii ikapewa Inspekta Nurdin alifuatilie. Eti nini? Zidu alishtuka kwa habari ile. Inspekta Nurdin hata yeye pia alimjua na mara kibao tu. Walishaparangana kwenye matukio mbalimbali huko uraiani, alijua ufanyaji kazi wake, ila je, aliyezifikisha habari hizi polisi ni nani huyo? Ni yule madam, sikia ulipomtupa porini yule mtoto alipopona alimsimulia kila kitu madam. Ikabidi madam akatoa ripoti polisi, ambapo yule polisi alijua lazima tutamfuatilia. Akampa madam yule kamera akategeshe nyumba yake, hivyo si ajabu sura yake. Hivyo si ajabu sura yako. Kabla hajamalizia, ghafla simu yake ikaita. Alipoangalia mpigaji alikuwa ni afande ripota. Ndivyo alivyomsevu Afande Kisogo katika simu yake. Alijua kupigiwa kwake simu ni habari ile ile, akajikuta ameweka loudspeaker. Mheshimiwa, nadhani unakumbuka nilikwambia uwe makini wewe na watu wako. Nadhani pia unakumbuka pia nilikwambia kila pembe ya nyumba ya yule madam kuna kamera za CCTV. Na tayari zishanasa sura ya kijana wako mmoja akiwa nje ya geti. Ghafla akapokea simu na kusema ndo ameenda kukamilisha kazi, umpe dakika 5, na ghafla kama ulimkanya akaondoka. Kwa sasa mtu huyo anasakwa, kuwa makini mheshimiwa. Nashukuru kwa taarifa yako, nitaiwezesha akaunti yako ya benki. Nitashukuru mzee. Kisogo akaitikia na kukata simu. Mzee Alexi akamgeukia Zidu. Nadhani umesikia kwa masikio yako hatari iliyopo mbele yetu kwa sasa. Ingia mafichoni mpaka kipindi kipite. Nikiwa mbunge nitakuwa na nguvu zaidi.
Pili, kwa sasa chama cha upinzani kikipita, fununu ya haya nimekosa kura. Hivyo kwa sasa miezi hii mitatu tumwache mtoto huyu adunde. Kama umeamua hivyo sina shaka mzee. Ila ombi langu, ongea na huyo mtu wako wa polisi aibe huo ushahidi wa sura yangu. Usijali kijana. Zaidu Katili akaga na kuondoka zake mafichoni kwa miezi ile mitatu ya kampeni na uchaguzi. Huku nyuma Afande Kisogo aliiba ile flash ofisini. Nurdin hakujua ni nani alioiba flash ile. Siku zikasogea pasi na mwindaji alowindwa kunaswa, hatimaye wakamsahau. Kampeni ikapamba moto. Mzee Alexi alikubalika sana katika jambo lake lile na alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, ila je, angeshinda? Sura ya 9. Kwa muda ule ndani ya ofisi ile mida ile ya saa 10 kulikuwa na walimu wawili tu na mtoto mdogo Isaac. Sir Gibson alikuwa akisahihisha mitihani ya wanafunzi huku mwalimu Jeni akimfundisha Isaac. Ghafla Madam Jeni akanyanyuka ni kama alikuwa akielekea chooni. Samahani Isaac, hebu chukua hii hela kaniletee sigara SM moja na chenji. Nunua kipotabo chako sawa? Isaac alifurahi, akanyanyuka na kuchukua hela ile. Akatoka kuelekea nje. Duka alikuwa mbali sana na pale. Kitendo tu cha kunyanyuka, mwalimu Gibson akavamia begi la Madam Jeni na kufungua zipu, akatoa simu mbili, Apple moja na Samsung. Akazipachika mfukoni. Akuishia hapo, alikuta 60,000 akazichimbia mfukoni. Kisha hakuwa na muda wa kuendelea kukaa pale ofisini, huyu akaondoka zake. Kwisha habari yako Isaac. Njiani alijiwazia moyoni akiwa na furaha. Madam Jeni aliporejea alishtuka kutomkuta mtu ofisini, si Isaac wala mwalimu Gibson. Hakujali, akaketi na kuendelea kusoma kitabu kile alichokuwa akimfundishia mtoto Isaac. Baada ya kama dakika 5 Isaac akarejea mkononi akiwa na sigara na kipotabo. Alipofika kwanza alishtuka alipomkuta Sir Gibson hayupo. Hakujali, akaenda kuketi na kipotabo chake akifungua na kuanza kunywa. Sigara akawa kazishika vile vile, akitegemea mwalimu Hitra atakuja ampe. Madam napo hakuangalia kuuliza chochote, japo moyoni alijiuliza mtoto yule kapata wapi hela ya kununulia kipotabo. Akapotezea, akaendelea kumfundisha. Walifunga masomo, madamu alishasahau juu ya sigara Isaac alizojishika na kuziweka mfukoni. Madamu akachukua pochi yake, wakaongozana mpaka ndani ya gari, wakaingia pasi na madamu kukagua begi lake. Hawa wakaondoka kuelekea nyumbani. Maskini Isaac, msala mzito ulikuwa ukimjia kwa kasi nyuma yake, msala ambao hakuwa na uwezo wa kuukwepa. Je, ni msala gani huo? Mwalimu Gibson ana maana gani kufanya vile? Na Madam Jane akigundua kaibiwa atafanyaje? Mambo bado ni moto. Tuonane sehemu ijayo kwa mwendelezo.